Kituo cha Kitaifa cha Kukabiliana na Ugaidi kinasema kuwa mfumo wa kijamii unaotilia mkazo uongozi wa kiume ni kizingiti kikubwa kwa wanawake kushiriki katika juhudi za kuzuia na kupambana na ugaidi katika eneo la Afrika Mashariki. Mkurugenzi mkuu wa kituo hicho, Kibiego Kigen, amesema mitazamo potovu dhidi ya wanawake inadhoofisha uaminifu wao katika masuala yanayohusu usalama. Kibiego aliyasema hayo leo wakati wa ufunguzi wa warsha ya siku 2 inayonuiwa kuongeza nafasi ya wanawake katika kupambana na misimamo mikali na vilevile ugaidi katika kanda ya Afrika Mashariki.
Warsha hiyo ya siku 2 inawaleta pamoja wadau wa mashirika ya kiraia, wasomi na mashirika ya serikali yanayohusika na masuala ya usalama na jinsia, chini ya kauli mbiu kuimarisha nafasi ya wanawake katika kuzuia na kupambana na misimamo mikali ya kigaidi Afrika Mashariki. Washiriki walihimizwa kubadili mifumo ya malezi ya kijamii inayowapuuza wanawake katika mapambano dhidi ya ugaidi.
Many interventions on PCVE operate on the assumption that women are inherently peaceful and religiously moderate, which is challenged by the fact that women can also be perpetrators of violent extremism and they can hold also extreme views.
Women are often the first line of the defense in their homes and communities. By empowering women as a part in PCVE, we move beyond to protection and to prevent. Their voices are powerful counter narratives against extremist propaganda.
Mazungumzo yanayozingatia jinsia katika kupambana na itikadi kali, kuangazia kunyanyaswa kwa wanawake na makundi ya kigaidi, mitazamo ya maafisa wa usalama inayolenga kubuni imani na ubia katika miradi inayoongozwa na wanawake, pamoja na mazungumzo ya pamoja baina ya serikali, makundi ya kiraia, wasomi na jamii ni baadhi ya suluhu zilizotajwa katika kuimarisha ushiriki wa wanawake kwenye vita dhidi ya ugaidi.
Emphasizing gender responsive analysis and data while truly empowering women allows their insights to be woven into every layer of PCVE policy and programming.
Warsha hiyo pia inalenga kuziba mianya iliyopo na kufungua fursa zilizopo kwa wanawake katika vita dhidi ya ugaidi, kuanzia ndani ya familia hadi katika jamii kwa ujumla. Yusuf Farah, Darubini.